Wakristo wengi leo na warokore wengi na pia waenda makanisani wengi katika siku hizi tulizo nazo ni watu ambao wanapenda kuwa na mazungumzo au na mahojiano ya kibiblia na mwovu shetani. Maana wao wanaamini kwamba kuchaguliwa, kwamba ukichaguliwa kwamba ndo chanzo cha kuwa na furaha katika maisha yako, au wanaamini kwamba mtu anapokuwa amechaguliwa basi ni lazima ainuliwe, awe mtu maarufu sana, mtu ambaye ni mwenye heshima kubwa sana, mtu mwenye cheo kikubwa sana, ambaye anaheshimika kuliko wengine wote. Pendwa, nataka nikuambie wazi kwamba kuchaguliwa mara nyingi ni wakati ambao unampelekea mtu kwenda jangwani, sehemu ambayo inabidi wewe ukaandaliwe na uweze kusimama imara, mpendwa. Lakini sasa Wakristo wengi hawapendi kujikuta jangwani, sehemu ambapo mambo yanakuwa tofauti kabisa ana vile maandiko matakatifu yanatuambia. Maana wanajua wazi kwamba au wamefundishwa kwamba wakishaokoka, wakishampa Yesu maisha yao, lazima mambo yawe vizuri, yawe ni bora kuliko maisha waliokuwa nayo. Na ndiyo maana wanajikuta wengi wakifanya mazungumzo au wakifanya mahojiano ya kibiblia na mwovu shetani. Na wewe mpendwa, sijui wewe umesimama wapi? Je, wewe ni mmoja kati ya watu hawa ambao wanafanya mazungumzo ya kibiblia na mwovu shetani? Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pendwa, na wewe mtazamaji, na wewe unatutegea sikio, unayetutazama popote pale ulipo, ninapenda nikukaribishe katika siku hii ya leo unapoungana nami ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, hii ni sauti ya mtu aliaye ulimwenguni kote na duniani kote, akipaza sauti na kusema, iweni watakatifu na iweni nuru, wapendwa. Maana hizi ni siku za mwisho. Tumefikia wakati mbaya sana, wakati ambao wengi wenu hawajui, hawatambui wala hawaelewi, maana wamevutwa au wanashawishika sana na mambo ya kidunia, na ndiyo maana hawawezi kuelewa tuko katika nyakati gani. Kwa hiyo mpendwa, ninapenda nikushukuru pia kwa kuweza kuungana nami, maana kuchukua muda wako, nafasi au mwanya ambao ungeutumia kufanya mambo mengine, lakini ukaona kwamba ni vema au ukasikilize ujumbe au neno la Mungu. Pendwa, huo ni ushindi ambao kwa siku tulizo nazo watu wengi hawawezi. Yaani watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye mambo ya kidunia hata wao wenyewe bila kujua. Labda utakuta yuko kwenye mambo ya mipira, wanakwambia hii ni kawaida tu, haina shida wala hakuna tatizo lolote. Au wametwaliwa kwenye social media, hii mitandao ya kijamii. Mitandao ipo ya aina mbalimbali, WeChat, kuna X ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Twitter, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna YouTube na zingine nyingi sana tu social media ambazo zimekuwa kwa namna moja au nyingine ndo kifaa kikubwa cha mwovu shetani kuwateka ninyi, kuwafanya ninyi muwe mateka, wala msijitambue wala msijielewe. Wengi wenu you are spending much of your time katika mambo haya. Na ndio maana nakwambia kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Ni wakati ambao wewe na mimi hatuhitaji, yani hatutakiwi kucheza tena au kukubali mtu avuruge, awe ni jamaa yako wa karibu sana, awe ni labda ni mume wako, awe ni shangazi yako, awe ni mjomba wako. Haturuhusu kwa wakati au nyakati tulizo nazo, hatukubali kuruhusu mtu yeyote au kitu chochote au jambo lolote livuruge mahusiano yetu na Mungu. Na ndiyo maana mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema kwamba mazungumzo ya kibiblia na shetani. Maana hii imekuwa ni anguko la Wakristo wengi hapa duniani. Hii imekuwa ndiyo shida kubwa inayosababisha kuporomoka na kuanguka na kurudi nyuma kwa Wakristo wengi na walokole wengi na watu waenda makanisani wengi wameshindwa hapa kufanya uamuzi sahihi. Kwa hiyo wameona ni vizuri, wameona ni vyema kuendelea kuwa na mahojiano au na mazungumzo ya kibiblia na mwovu shetani. Mwovu shetani anawaambia ninyi, wewe umebarikiwa, Mungu ameniambia tapokea nyumba. Oh, Mungu ameniambia anakuletea mume. Oh, Mungu ameniambia. Mahojiano au mazungumzo ya kishetani ndo haya. Maana pendwa, Mungu haji kujiita Mungu kwetu. Ametupa jina pekee, ametupa jina pekee ambalo kwalo kila goti lazima lipigwe kuanzia mbinguni, hapa duniani na hata kuzimu. Na ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo wa Nazareti, mpendwa. Kwa hiyo hawa watu wanaowaombea, oh, Mungu wangu ninayemwabudu, pokea kupitia Mungu ninayemwabudu, hawa ni mashetani. Mazungumzo na shetani yanaanzia hapa. Na ndiyo maana mpendwa, Wakristo wengi na warokole wengi sana hapa duniani waenda makanisani wengi hapa ulimwenguni wamejikuta wanafanya mazungumzo na mwovu shetani, wanahojiana na mwovu shetani. Shetani anakuambia hoja yangu ni hii hapa, ona wewe umeokoka, mbona haujafanikiwa? Na maandiko si yanakuambia itakiwa upate vyote, ukiomba tupata, lakini mbona Yesu wako hatendi? Na Wakristo wajinga na pumbavu wanakaa chini wanasema ni kweli jamaa na point hapa mewini. Maana shetani anakuambia ilitakiwa wewe uwe bilionea, ilitakiwa wewe si mwana wa Mungu, si unamwamini Yesu, si umemkabidhi Yesu maisha yako, ilitakiwa wewe ufanikiwe, utoboe kwenye maisha. Alafu Wakristo wapumbavu na wajinga wanasema shetani yuko sahihi, na shetani anawaambia sasa mimi Mungu nasema utakuwa mfanyabiashara mkubwa, napokea Baba. Wakristo wa kizazi tulicho nacho, ukiwaambia kwenda jangwani, waende wakaishi nyikani ambapo kuna ukame, hakuna chochote, pale ambapo unaweza kufa kwa njaa na kiu, maana hakuna maji jangwani huko. Wanasema hapana, wanakwambia Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayetoa baraka, Mungu anayeinua. Unaona, Wakristo hawa wanaojikuta kwenye mazungumzo na mwovu shetani, the debate, they are debating with the devil. Shetani wanaongea naye, wanafanya mahojiano.
Hey, wewe ni mgonjwa. Sasa wewe utauguaje? Utakuwa mgonjwa kivipi na wewe umeokoka? Shetani anakuambia, si Mungu angekuponya wewe? Sasa mbona hauponi? Ni kwa sababu huyo Mungu wako hana nguvu. Unaonaje ungekimbia kwa mganga wa kienyeji? Unaonaje ungetumia njia hii? Na kipindi Yesu amekudhihirishia wazi kwamba wewe amelipa gharama zote, gharama zote mpendwa, kama ni uponyaji, kama ni chochote, maana wanasema kila jambo jema zuri na bora pendwa tunapata kutoka kwa Mungu wetu, na yote yanapatikana kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Yesu Kristo mpendwa. Ukiangalia maandiko matakatifu mpendwa, na wewe unanisikiliza katika siku ya leo, utaona wazi kwamba mwovu shetani kuweza kukuangusha wewe ambaye umeshajua siri ya neema ambayo inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Hawezi akaja na mambo ya kijinga kijinga, hawezi akaja yani katika njia za kiulimwengu zaidi. Anakuja mpendwa kwa kutumia maandiko matakatifu, anakuja akitumia neno la Mungu. Na ndiyo maana siku za leo Wakristo wengi msipojichunguza, msipotambua kumpokea Yesu maana yake ni nini, pendwa, mtajikuta mahala pabaya sana. Maana nikwambie wazi siku ya leo, kumpokea Yesu Kristo sio kupokea gari. Akumpokea Yesu Kristo au kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako sio kupata majumba mazuri. Akumpokea Yesu Kristo, mpendwa, unisikilize siku ya leo, nikwambie siri ambayo hawakwambii, sio kupata mapesa mengi. Akumpokea au kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako wewe sio kutoboa maisha ya maishani, au sio kuinuliwa kiuchumi. Hizi ni injili za kishetani za nyakati za mwisho tulizo nazo. Maana hata Yesu mwenyewe pendwa aliishi maisha ya kawaida sana, sio kwamba alikuwa hana uwezo, lakini yeye alijua kwamba amepewa agizo moja tu, na agizo hilo aliyokuwa amepewa alipokuja duniani ni kufanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai. Sasa wengi wenu wa Kristo hamjui lengo lenu kuwa hapa duniani ni nini, na ndio maana mkiona maji ya upako mnanunua, mkiona na mvua za upako mnakinga maji, mkiona mafuta ya upako mnakunywa, mkiona vitambaa vya upako mnanunua, mkiona machupi ya upako mnanunua. Mtu akisema mimi ni nabii wa upako, nabii wa ngurumo, nabii wa mtume wa au askofu wa mchungaji wa mtenda miujiza wa ishara, mnaona kwamba hawa ndio watumishi wa kweli. No wonder why siku zote mnajikuta kwenye debate au kwenye mazungumzo au kwenye mahojiano na mwovu shetani, tena ni ya kibiblia na anatumia maandiko matakatifu. Ukisoma neno la Mungu mpendwa, utaona kwamba hata kuanzia mwanzo kule, soma kwenye kitabu cha Mwanzo, Genesis, utaona kwamba hata anguko la kwanza la mwanadamu, shetani hakuenda akatumia ujanja wa kwake mwenyewe, yani akaunda maneno yake mwenyewe, yani akaleta mambo ya kwake mwenyewe. Hapana, Hapana mpendwa, alitumia yale maneno yale yale ambayo Mungu alikuwa amewaambia Adamu na Eva, lakini sasa anatumia maneno hayo kiujanja sana, kwa akili nyingi sana ambazo wewe ambaye hauna Roho Mtakatifu kamwe hauwezi kutambua, hauwezi kugundua kwamba hapa ninaingiliwa kwenye maisha. Maana aliwaambia hivi, ni kweli Mungu aliwaambia msile tunda lolote kutoka kwenye mti wowote hapa, kwamba msile kabisa tunda kutoka kwenye mti wowote hapa bustanini. Naona ametumia maneno yale yale, lakini sasa ameyavuruga. Amevuruga, akatia na chumvi. Alafu na wewe sasa ndio unaanza kuwa na mahojiano au mazungumzo na shetani. Hapana bwana, sio hivyo. Ngoja nikueleweshe. Mungu atuambia tule, yani kwenye miti yote isipokuwa mti wa katikati. Akasema musile kwenye mti wa katikati. Waacha ujinga wewe. Amekuficha siri. Hebu imagine watu ambao Mungu alikuwa anawatembelea, shetani anawaambia kwamba Mungu aliwaficha kitu, hakupenda wajue lolote, na kipindi walikuwa na vyote. Na ndivyo ilivyo ni kwenu ninyi wa Kristo, kwamba tunavyofahamu ni kwamba ukimpata Yesu umepata vyote. Ndio neno la Mungu linatuambia. Lakini ninyi Wakristo wa leo mnampata Yesu mnasema sijapata chochote, bado mnataka mengine, na ni haya haya mambo ya kidunia ambapo shetani anawanasa, maana ndio mitego ya mwovu shetani. Pendwa, ukiendelea kusoma maandiko matakatifu utaona na watu wengine wakina Ayubu wanapitia makubwa sana. Alikuwa amepata, ana Yesu, akabarikiwa na utajiri. Shetani akasema ngoja nichukue vyote, na akawa anafanya mazungumzo na Mungu. Embu wewe fikiria, wewe ambaye unakodoa macho unaona ya ulimwengu, Ulaya majumba, oh, Ulaya wana mandege, oh, Ulaya wana, oh, wana nini, wana nini. Na sisi, yani wewe ni kitu wanaita accumulation. All you have ever needed is to accumulate. Accumulate kila kitu kwenye maisha yako, yani uwe tajiri, uwe boss. Hapo kweli mtasalimika wapendwa. Sasa wewe kama umechaguliwa na Yesu, kama Yesu amekuita mpendwa, na kwambia wazi siku ya leo kwamba kuwa tayari kwenda nyikani, uwe tayari kwenda jangwani. Najua na hapa ndo watumishi wengi wanashindwa kuendelea na kazi ya Bwana mpaka waende Nigeria. Watakapoenda Nigeria wakapokea sijui ni nguvu gani, wanarudi Tanzania au wanarudi Rwanda, wanarudi Burundi, wanarudi Kongo, wanarudi Kenya kutoka Nigeria. Anakuja na miujiza ya ajabu, akifanya kitambaa hivi kupepea tu, watu mnaruka kama mende na viroboto hivi, alafu ndio mnasema huyu ndio mtumishi wa kweli. Wapendwa, ukimpata Yesu umepata vyote. Achani kuendelea na mazungumzo na mwovu shetani, maana shetani anakuja kuweka hofu au ile doubt, Uwe na mashaka na neno la Mungu, uanze kumquestion, akumuuliza maswali Mungu, mwambie mbona Mungu wewe hauko mwaminifu? Ulisema hivi, mbona hutendi? Mimi nateseka, magonjwa hayaishi nyumbani, watoto wanakufa, mali zote zimeisha, utajiri niliokuwa nao umeisha. Angalia Mungu, mbona umeniacha hivi? Kila shetani naye anakwambia embo, angalia, ona, anakwambia angalia fulani na jirani yako unajua ni mchawi, yeye anaendelea tu na progress vizuri, hakuna magonjwa kwake, hakuna vifo, hakuna njaa, hakuna nini, hakuna uhaba wowote, lakini wewe ni taabu baada ya taabu, shida baada ya shida, every day, siku zote. Ndio unajikuta sasa unafanya mazungumzo na maovu shetani. Shetani anakuja na hoja, anakwambia ngoja nikwambie sasa hapa. Na ndivyo itokea mpendwa hapa Bwana Yesu Kristo alipokuwa amebatizwa, maandiko matakatifu yanasema hapa katika Mathayo au seme Mathayo sura ya 4, tuanzie mstari wa kwanza hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani ili akajaribiwa na Ibilisi. Baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, hatimaye akaona njaa. Pendwa, neno la Mungu yatuambia wazi, Yesu Kristo amebatizwa. Baada tu ya kubatizwa, akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani huko jangwani, sehemu ambayo mpendwa hakuna chochote. Na tena aliongozwa na Roho Mtakatifu, anasema akajaribiwe. Sasa Wakristo wa leo wamefundishwa kwamba nyikani wao hawaruhusiwi kwenda, wanaambiwa kwamba wao sio waenda nyikani wala hawaruhusiwi. Yaani kwamba akishaokoka tu, yaani aanze kupaa na ndege, aruke, aende Marekani, awe tajiri mkubwa, ndio wanaambiwa. Pendwa, huo ni uongo, hizo ni injili potofu. Maana Yesu Kristo baada ya kutimiza maandiko, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba alipelekwa au aliongozwa na Roho Mtakatifu akapelekwa nyikani ili kwamba akafanyeje? Akajaribiwe. Ameenda kujaribiwa mpendwa, hajaenda kuinuliwa, ameenda kujaribiwa. Maandiko yanatuambia wazi, akafunga usiku na mchana. Amesema akafunga siku 40 usiku na mchana, 40 days day and night. Amefunga anaomba, amefunga anaomba, akaona njaa, maana palikuwa hapana chakula. Maana amesema alipelekwa nyikani, asije akasema labda ngoja nikimbie nyumbani nikanywe chai. Amefunga mpendwa, akaona njaa. Na nikuibia siri hapa mpendwa, Yesu hakwenda kuomba nyikani akiomba kama ninyi mnavyoomba. Mnafunga siku 40, maombi yenu ni vurugu na fujo tu, yaani ni vichekesho, ni mbwembwe tu. Yesu niinue, Yesu nipatie toto, Yesu asikia kilio changu, Yesu nimeteseka, Yesu angalia ndoa yangu, Yesu. Yaani ni ninyi wenyewe ndio mnataka, na yeye sasa apate nini kutoka kwenu? Apate nini?
Sasa Yesu yeye hajaenda kuomba hivyo mnavyoomba mkifunga, Yesu nipe gari, Yesu nipe pesa na mimi ninunue uwanja, Yesu anipe mwanamke mzuri na mimi niwaonyeshe watu kwamba nimepata mke bora. Yesu, oh, nitendee moja, oh Yesu nitendee mbili, oh Yesu nitendee. Yani yeye awafanyie tu. Na mimi nikuulize swali siku ya leo mpendwa, ni kitu gani ambacho wewe kwenye maisha unakihitaji na Yesu hajatenda? Yaani yote yako pale, yako tayari. He has done everything for you. Shida ni kwamba hamyaoni kwamba alifanya yote akakamilisha, akasema it is finished. Finished. Shida mnapenda kuomba, oh Mungu tenda, oh Mungu nitendee, oh Mungu angalia wanaonicheka, oh Mungu. Kwa nini usiombe kwamba hawa wanaokucheka, Mungu ninafunga kwamba watu hawa waje kwako, wajue kwamba Yesu pekee ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu amefunga, akaona njaa, na baada ya kuona njaa nini kitokea? Twende kusoma maandiko matakatifu. Anasema amjaribu, akamjia na kumwambia. Kwa hiyo unajua tatizo la walokole wengi, tatizo kubwa sana na waende makanisani na Wakristo wengi ni kwamba shetani anajua wazi shida yako ni nini kwenye maisha. Anajua kile ambacho wewe kinakufanya yani mpaka upoteze mwelekeo wa maisha au mwelekeo wa wokovu ulionao. Anajua udhaifu ulionao, yani kitu ambacho anaweza akakunasa pale. Kwa hiyo akajidanganya kwa Yesu. Yesu amefunga baada ya kuomba, na anajua Yesu ni nani, ana uwezo gani, anaweza kufanya nini. Sasa anajua ana njaa, akamjia akamwambia hivi, haya ndo yale mazungumzo mnafanyaga siku zote na mwovu shetani, na mwovu shetani mpendwa. Maana tunajua wazi neno la Mungu linatuambia kwamba chochote, yani kitu chochote unachokiomba, ukimwomba Yesu kwa jina lake, anasema nitafanya, ili kwamba Mungu aweze kutukuzwa. Sasa hapa ndio watu wanaamini kwamba oh, yani nikiomba lazima nipate, au mtu ameomba wanaona kwamba yeye ndio anatenda. Nikwambie wazi siri mpendwa, katika dunia ya leo hata shetani yuko kazini. Ana hii sio kwamba imetokea leo tu. Hata kipindi cha wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri, bado shetani alidhihirisha kwamba anaweza kutenda miujiza. Pale Musa alipoenda kwa Farao kumwambia kwamba awaachie wana wa Mungu waondoke kutoka kwenye utumwa, akamwambia toa ishara nione kwamba ni Mungu aliyekuagiza. Aroni na Musa wanafanya miujiza. Wale waganga wa kienyeji wa mfalme wa Misri na wao wanafanya vile vile. Oh, fimbo wanabadilika nyoka, na wao wanabadilisha fimbo zao nyoka. Lakini sasa Mungu wetu ni mkuu. Yesu inamtangaza kwako mpendwa kwamba ukimpata yeye umepata vyote. Hata ukienda anyikani, ukiona uko jangwani, hakuna, yani unaona maisha magumu kweli, mateso, mahangaiko, mapito makali. Dada yangu, mama yangu, akwambia hapo amshikilie Yesu. Yesu Maana ukicheza kidogo tu basi utapoteza nafasi hiyo. Maana shetani anajua labda wewe hitaji kuu ulilonalo ambalo unaweza kufanya chochote hata kumwaibisha Yesu ni kwamba labda ni kupata mtoto au pesa, utajiri, mali na mambo mengine ya kidunia. Hii ndio imekuwa tatizo kubwa sana na Wakristo wengi na warokole wengi wa kizazi tulicho nacho. Sasa Yesu amefika nyikani, amefunga, ameomba kwa siku 40 mchana na usiku, ameona njaa. Ndipo mjaribu akamjia akamwambia wazi hapa, akasema, ikiwa wewe, anamwambia ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Na shetani mnafanyaga mazungumzo ya namna hii, anakwambia kama wewe umeokoka kweli, akuwa tajiri umuzidi fulani. Kama wewe unamwamini Yesu wako na Yesu wako anaweza kupa chochote unachoomba, pata pesa kama fulani. Angalia Wakristo wengi, shetani anakuambia wazi, wewe si unajidai umeokoka, wewe si unajidai unamwamini Yesu Kristo, wewe si unakubali kwamba umeshampata Yesu na ni yote kwako. Sasa wapeleke watoto wako kwenye shule za binafsi, those private schools, kwamba pata ada ya kuwalipia, au peleka mgonjwa wako kwenye hospitali fulani, hospitali bora, akapate matibabu. Kama wewe unamwamini Mungu au na Yesu akutendea huo muujiza, na unaangalia unasema, hapa kweli sijui kama Mungu ananisikia, nimeomba sijui. Ndio Wakristo tulio nao. Yani nimeomba mpaka yani nimeshirikisha watu wote, hata na mitume na nabii fulani, nilienda kwa nabii so and so, nabii fulani nimefika kwake, ameniuzia chumvi, ameniuzia maji ya upako, lakini hakuna lolote, hakuna mabadiliko. Ampendwa, ni kwa sababu mnachanganya ya Mungu na ya shetani, na Mungu hiyo anakataa sana. Maana hao manabii zenu mnataka waonekane kama wanamtumikia Mungu na kipindi hawamtumikii Mungu aliye hai. Kwa hiyo shetani anamwambia Yesu, sio kwamba alikuwa hajui. Shetani alipowaambia Adamu na Eva, sio kwamba alikuwa hajui Mungu aliwaambia nini. Kwa hiyo na wewe, sio kwamba shetani hajui kwamba ni kweli ukimpokea Yesu Kristo unaweza kuishi maisha ya tabu, maisha ya chini sana, ukawa ni mtu wa kudharauliwa kweli kweli, mtu ambaye yani anaonekana hana thamani yoyote, hata kanisani kwako haujulikani. Maana wanaona hautoaji masadaka makubwa, wanaona hautoaji vikumi, wanaona asijui, I don't know, yani hauko kwenye michango yao. Kwa hiyo wanaona kwamba wewe hauna thamani. Pendwa, shetani anajua Yote haya, na anajua wazi kwamba katika mapito hayo yote ulionayo, sijui ni mapito gani, naweza ni kwamba inaweza kawa umedharaulika kweli, watu wamekuchukia, wazazi wako wamekutenga, wakasema wewe you are no longer one of our children, kwamba wewe tumekulaani. Alafu na wewe umekaa hapa sasa unajiuliza, kweli hapa mbona Yesu hanifariji? Mbona Yesu haniinui? Mbona Yesu haoni kilio changu? Ndugu na mpendwa tazamaji, na unanisikiliza katika siku ya leo, nakwambia wazi kwamba asimama imara. Shetani anajua wazi kwamba wewe ukivumilia hayo yote yote, hata kwenye uvuli wa umauti, ukimshikilia Yesu, shetani anajua wazi kwamba wewe una uzima, tena sio uzima wa kawaida, ni uzima wa milele, eternal life, uzima wa milele. Kwa hiyo sio kwamba shetani alikuwa hajui kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, sio kwamba ye shetani alikuwa hajui kwamba Yesu anaweza kubadilisha mawe yakawa mkate, lakini yeye alikuwa anatafuta kitu kimoja, mpendwa. Sasa tuangalie mazungumzo yaliendeleaje hapa. Lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Pendwa, kwa lugha nyingine nyepesi, Mungu asipotenda, akitenda, isibadilishe chochote kwenye maisha yako. Hata ndugu zako wote wafe, hata wawe maskini kiasi gani, wakudharau kiasi gani, labda umeolewa haujapata mtoto, wanakusema mtaa mzima, wanakusema nchi nzima, wanakusema dunia nzima kwamba wewe ni mgumba au wewe ni mtu wa namna gani. Pendwa, neno la Mungu aliyosema na wewe, maandiko matakatifu hayabadiliki kamwe. Usikubali mambo haya yabadilishe neno la Mungu, maana shetani alichokuwa anataka Yesu afanye, wao umeshaelewa hapa, alikuwa analenga ni kitu gani? Maana Yesu alikuwa anajua wazi kwamba haya mambo ya kidunia haya, maana ndio shetani alianza nayo, na wewe haya haya ndio yanakusababisha umwasi Mungu au Mungu au Yesu Kristo unampa nafasi ya mwisho kwenye maisha yako. Namwambia nina kazi, nimechaguliwa kuwa mbunge, nimechaguliwa kuwa waziri mkuu, mimi ni rais. Kwa hiyo ya Mungu ya Yesu weka pembeni. Haya ni shughuli hizi, maana haya yote ambayo shetani alikuwa amemwambia hapa ni kama haya haya ambayo wewe unataabikia siku zote mpaka Mungu anapewa nafasi ya mwisho. Na unajua wazi kwamba Mungu akisema ishi, unaishi. Akisema ufe, hata uwe Marekani, hata uwe Canada, hata uwe Ulaya, kwenye taifa gani, Uingereza, Uholanzi, Ubelgiji, hata uwe Urusi, uwe China, uwe bara katika bara la Afrika, uwe Tanzania, uwe Kongo, uwe Rwanda, uwe Burundi, uwe Nigeria, uwe sehemu gani, Mungu akisema ufe, kuna madaktari bingwa wanaopasua vichwa, wanaopasua utumbo, wanaoshona utumbo. Akisema ufe, Mungu mpendwa, hakuna wezaye kuongeza hata sekunde moja au theluthi.
Moja ya sekunde ya uhai wako, Mungu akishasema kwamba huu ndio mwisho wa safari yako. Kwa hiyo ukifa leo mpendwa, utakuwa mgeni wa nani? Maana amesema wazi kwamba yeye akitamka kwamba aishi unaishi, hata ionekane kwamba yani hauna mbele hauna nyuma, yani unaangalia kote unaona giza. Mungu akisema ishi. Na ndio maana tunasema hata iwe kwenye uvuli wa mauti, kama Mungu amesema utaishi, pandwa utaishi hata kaburini, utatoka. Maana hata Lazaro Yesu alimfufua kutoka kaburini. Kwa hiyo shetani yeye anataka asikilizwe. Shetani anataka wewe uanze kuwa na mashaka na maneno yale Mungu amesema, maandiko matakatifu. Wewe unaona kwamba yameandikwa kwamba utagusa wagonjwa watapona, na wewe unagusa wagonjwa hakuna anayepona. Wewe unaanza kujiuliza, hivi mimi kweli nimechaguliwa na Mungu au Yesu hajaniita? Au wanakuambia wataalamu wengine wanakuambia wewe jiongeze, nenda Nigeria, pata upako mwingine zaidi. Wewe unaona unamwimbia Mungu, au wewe unaona ni mhubiri, unaona hata injili yako haifiki popote. Unaanza kujiuliza, hivi mimi hapa nafanya kazi gani? Shetani anakuambia wewe, nikwambia hauwezi kufika popote. Maana watu wanaamini kwamba kutoboa kwenye maisha ni pale unapokuwa maarufu sana, pale wewe unaposikilizwa na wengi, una wafuasi wengi. Na ndio maana wanadamu, ninyi wa Kristo, ninyi walokole, ninyi waenda makanisani, msipojichunguza mtajikuta mnaenda motoni, kwa sababu mnafuata wanadamu na sio Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani anamwambia kama wewe ni, kama wewe ni, au kama wewe ndiye, hey, wewe kama ndiye, wewe kama ndiye shamba uliokoka jana, omba Mungu akupe chakula, si una njaa? Na wewe unaomba hakuna chochote. Mwambie shetani imeandikwa. Sasa shetani baada ya kusikia Yesu anatumia neno imeandikwa, ikabidi naye abadilishe tactic. Maana akuachia hapa, kaendelea hapa nani, mstari wa 5 ana shetani sasa hapa, ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara mrefu wa hekalu, akamwambia, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, ajitupe chini, kwa kuwa imeandikwa. Oho. Unamwona shetani, shetani anakuambia imeandikwa, Mungu, God shall supply, God shall supply all your needs according to his riches and glory, kwamba Mungu atakupa mahitaji yenu yote kadiri ya utukufu wake na utajiri alionao. Hey, imeandikwa. Sasa we mbona hauna? Pata vyote, shetani anakuambia wewe. Na ndio anamwambia Yesu hapa kwamba amempeleka kwenye mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara mrefu kabisa, akamwambia jitupe, jiangushe chini, maana si imeandikwa. Imeandikwaje? Akampa na maandiko inavyosema, akamwambia imeandikwa hivi, atakuagizia malaika zako, malaika zake, nao Watakuchukua mikononi mwao ili usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Unafikiri shetani alikosea? Maandiko ndivyo yanasema mpendwa. Hey, maandiko ndivyo yanavyosema, na shetani akatumia maandiko pale. Maana Yesu alikuwa amemwonyesha, amemjibu imeandikwa. Kwa shetani akabadilisha tactic, akasema oh, kumbe nikiendana au nikitumia maandiko itakuwa ni rahisi sana. Hapa shetani anataka Yesu afanye kinyume na maandiko matakatifu. Maana ndivyo Wakristo wengi siku za leo mnafanyaga, warokole wengi mnafanya hivi, waende makanisani wengi wanajikuta hii sehemu mpendwa, mazungumzo na ibilisi, mazungumzo na shetani. Shetani anakuletea hoja, unaona kwamba hii hoja ni ya kweli na ni maandiko matakatifu. Na ndio maana mpendwa, nakwambia kweli hapa watasalimika wangapi? Hata wewe mwenyewe ujichunguze, hata wewe mwenyewe ujiulize mpendwa, ni kweli utasalimika? Maana shetani ametumia maandiko matakatifu, anamwambia Yesu Kristo, amemuweka juu ya mnara mrefu kabisa, anamwambia wewe jiangushe chini, maana imeandikwa wazi kwamba ukifanya hivyo Mungu Baba yako, wewe si mwana wa Mungu, ndio mwana wa Mungu. Imeandikwa atawaagiza malaika zake watakudaka, wahakikishe kwamba haujikwai hata mguu kwenye jiwe. Na wewe ndio utasema hautapungukiwa na chochote. Unasoma kwenye Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu, oh sitapungukiwa na oh sitafanyaje. Na kweli kwenye maisha una upungufu wa ajabu, hauna chakula, hauna sehemu ya kulala, hauna godoro, hauna nani, hauna nini, hauna yani kila kitu hauna. Pendwa, kweli shetani akija kwa taktiki hii utasurvive kweli? Maana hapa shetani alikuwa anajua wazi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na wewe shetani kama umeokoka kweli kweli, anajua umeokoka, kama vile vya Ayubu. Alijua kweli Ayubu hajaweka imani yake kwenye utajiri, imani yake ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anachukua vyote aone atasemaje. Na alijamaa alivyokuwa ni korofi, inaendelea kumtukuza. Ayubu ni mkoro wa korofi wa imani, anaendelea kumtukuza Mungu, anasema yaani Mungu nakushangaa, unanipendeza kweli, ulinipa umepeleka, mbona ni sawa, pokea sifa na utukufu na heshima na shukurani. Wakristo wa leo waambie kwenda jangwani, mwambie mlokole wa leo, mwambie mtumishi wa leo ahubiri, awe na kanisa la waumini watano ambao watoagi hela maburungutu, ambapo sadaka haisomi. Anakwambia huu utumishi bora niende machimboni, au bora nikaajiriwa na shetani niende Nigeria nikachukue nguvu. Ana wachungaji wengi, manabii wengi siku za leo, mitume wengi, maaskofu wengi, makanisa mengi siku za leo hawakemeagi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu wameshamkubali shetani, hawataki kuwakwaza waumini wao.
Wanadhani wakikwaza wewe hawawezi kupata sadaka, kwa hiyo ni bora wakae kimya. Kwa mpendwa, siku tulizo nazo shetani unamkuta yuko ndani ya makanisa kabisa, amekaa kwenye kiti kimoja na mchungaji na shemas na wazee wa kanisa na waimbaji, yuko mule mule amekaa. Imradi tu ni mtoaji mkubwa, finance nasoma kanisa, wanaona kwamba kipato kinaingia. Kwa hiyo shetani anamwambia afanye jambo baya sana, anamwambia Yesu afanye jambo baya sana la kumjaribu Mungu. Mwanzoni alitaka Yesu amsikilize shetani. Namba mbili, shetani anataka Yesu amjaribu Mungu, amweke Mungu majaribuni. Kama ninyi warokole, kama ninyi Wakristo, kama ninyi waenda makanisani, mnavyofanya siku za leo. Yesu sasa akamjibuje hapa? Yesu akamjibu, pia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Yesu moja kwa moja alijua kwamba shetani anataka Yesu amjaribu Mungu. Kama ninyi mnavyosema, Mungu sipotenda sitaamini wewe ni Mungu. Wewe atende asitende, pendwa, haibadilishi status yake Mungu, atabakia Mungu. Yesu ni Yesu, ukubali usikubali, haubadilishi chochote. Basi shetani akaona hapa sasa mambo yamekuwa magumu, pameanza kuchemka hapa, kumeanza kucha, hapasomeki. Maana ameona ni jamaa ina shida na njaa, lakini ananiambia yeye anahitaji tu neno la Mungu ndio itamfanya aishi. Akasema hey, hapa na hapa anasema ajitupe chini amjaribu Mungu. Anamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akasema basi huyu labda nimpeleke kwenye viwango vya juu zaidi, kama ninyi mnavyotaka siku za leo, au niinuliwe au niwe ni jamaa tajiri, tajiri mkubwa sana, ribosi likubwa sana, uheshimike na watu wote, wakupigia magoti jamaa zako, wakuabudu wewe. Kwa hiyo shetani akasema hapa takula sahani moja na wewe, twende. Akampeleka sasa, akasema wewe hujaona, maana labda ni kama wewe. Shetani amejaribu njia nyingine nyingine zote akashindwa, lakini anakupeleka kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo anampeleka na Yesu hapa. Atusome hapa mpendwa, na kisha tumalize hapa. Kwa mara nyingine, huu ni mstari wa 8 hapa. Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima mrefu na kumwonyesha falme zote za dunia na fahari zake. Kisha akamwambia, nitakupa hivi vyote kama anamwambia, amempeleka kwenye kilele cha mlima mrefu, akamwonyesha fahari zote za dunia.
Akisha akamwambia, maana alimwonyesha uzuri, utajiri, ubora. Mpendwa, haya yote ya dunia wewe unayoyaona, unayoyatamani, shetani alimwonyesha Yesu Kristo. Na usisahau kwamba Yesu Kristo ndiye aliyeumba vyote na ndiye anayemiliki na ndiye mwenye mamlaka ya mwisho juu ya vitu vyote ulimwenguni. Mpendwa, hivi alivyoonyeshwa na shetani, hata shetani mwenyewe yuko chini ya mamlaka ya huyu Yesu. Cha ajabu, shetani alimpeleka akamweka kwenye kilele cha mlima huo mrefu, akamwonyesha vile vile alivyoviumba yeye, anavyovimiliki yeye, ambavyo ni vya kwake yeye. Akamwambia kwamba unaona uzuri ule, unaona Ulaya ilivyo, unaona Amerika ilivyo, angalia utajiri ulioko barani Afrika. Akasema haya yote na kupatia wewe kwa condition moja hii, kwa sharti moja hii. Yaani utadhani ni Waafrika wanapokea misaada kutoka Ulaya au kwenye mataifa ya kimagharibi, wanakwambia unaona hizi pesa mnazozihitaji kukamilisha miradi fulani, ukikubali ushoga tunapatia hizo pesa zote bure. Shetani anafanya hivyo hivyo, anamwambia Yesu. Au kumbuka mwanzoni alikuwa anamwambia kama wewe ndiwe mwana wa, kama wewe ndiwe mwana wa. Sasa hivi anabadilisha ila kumwambia Yesu kwamba nini ndiye mwana wa, ameona haifanyi kazi. Sasa hivi anaiacha, anamwambia tu, unaona haya yote ndugu jamaa yangu, unaona haya yote, sisi ndio tunamiliki Freemason. Haya yote sisi Illuminati ndio tunamiliki. Pesa chuma kimejaa. Haya yote utapata, lakini kwa sharti moja, fanya maagano na mimi. Na shetani anamwambia hapa, sharti ni moja tu na sio gumu. Anamwambia hivi, kama ukinisujudu na kuniabudu. Kwa hiyo sasa hivi anataka Yesu ampigie magoti shetani na amwabudu yeye, na ndivyo ilivyo kwa watu ninyi. Maana ukishamwabudu mtu au shetani, inamaanisha kwamba atakachosema lazima utekeleze. Na ndivyo hivyo sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, anachosema mpendwa, hatuulizi swali, hatubishi, hatubishani naye. Akisema amesema, tunafanya. Kwa hiyo shetani, unaona hata kuanzia mwanzo kule, kumbe lengo lake ilikuwa ndo hili hapa. Anataka aone utii. Yesu akitii, maana ukimtii shetani umemwasi Mungu, umemwasi Yesu Kristo. Na ndio maisha ya Wakristo wengi wa leo. Wakristo wengi mnaona mnawatii manabii, utaenda kuambia acheni dhambi, mnaona kwamba anawahukumu. Acheni ushirikina, mnaona kwamba anahukumu, maana ana ushahidi gani? Acheni kuwasikiliza wanadamu, unaona oh, unawaonea wivu kwa sababu ni watumishi wakubwa. Shame on you. Aibu kwenu wapendwa. Acheni kufuata wanadamu. Wewe mpendwa, usinifuate mimi, fuata Yesu na kuelekeza kwa Yesu. Na mimi kila siku namlilia Yesu, namtazama Yesu. Mimi nakuletea Habari njema ni kwamba ujue kwamba njia, kweli na uzima ni Yesu peke yake. Kwenda kwa manabii wakatatua shida ulizo nazo, umepotea. Kwenda kwa mitume wakatatue kwamba ndio watatatua shida zako, umepotea. Kwenda kwa waganga wa kienyeji eti ndo wanaonekana wanatoa miujiza papo kwa hapo, umepotea mpendwa. Kwenda kwa maaskofu eti ujulikane, uinuliwe, uwe mtu maarufu, akumfuata mtu fulani eti ndio umeokoka, pendwa, umepotea. Msalabani, pendwa, angalia kazi ya msalaba. Yeye aliyeenda msalabani akakufia wewe na mimi, ndiye tunatakiwa kumfuata siku zote na wakati wote mpendwa, na sio wanadamu, na sio wanadamu. Sasa hapa mpendwa, sijui wewe au ninyi wakristo ungefanya nini kama kweli shetani atakuonyesha aliyomwonyesha Yesu? Hapa kweli mpendwa, utaishia wapi? Utaishia wapi? Maana limeonyesha yale yale ambao Wakristo wengi, walokole wengi waenda makanisani wanayataka kwa udi na uvumba, yani kwa nguvu zote, yani kwa hali zote yale mnayoyatafuta, kumbe yanapatikana kiurahisi kwa shetani. Kwa Mungu lazima upitie jangwani, lazima uende nyikani mpendwa, ukatengenezwe, ukafinyangwe, akufinyange, akuchonge, akusawazishe. Umepindapinda, sijui miguu inaelekea magharibi, oh, mguu mmoja unaelekea kaskazini, sijui wapi. Anataka unyoke kweli, hata ukipitia kwenye mabonde na milima, au pitia kwenye uvuli wa mauti, ujue kwamba Yesu hautaweza kumwaibisha hata siku moja. Pendwa, niamini kwamba umebarikiwa kupokea ujumbe huu wa leo, lakini ambacho nimetaka nikusihi na ninakutaka ufanye mpendwa, ni kuacha kuendelea na mazungumzo na maovu shetani. Maana baada ya shetani kusema hivi, aliposema hivyo tu, Yesu alijua kwamba hapa yu amenizoea, amevuka mipaka, amevuka mipaka. Kwa hiyo siwezi nikaendelea na mazungumzo na yeye. Alimwambia nini shetani? Yesu akamwambia, unaona, mwanzoni alikuwa anajibu, lakini sasa lugha ikabadilika mara moja ghafla. Yesu akamwambia sasa, yani unapoambia mtu sio kujibu. Mwanzoni ilikuwa kama mazungumzo, lakini sasa hivi yamebadilika. Yesu kabidi sasa atumie mamlaka, ambapo Wakristo wengi mnashindwa ndo hapa. Maana Yesu ilibidi sasa amwambie shetani, sio tena kumjibu. Akamwambia hivi, akamwambia ondoka mbele yangu, toka hapa, toka. Unaona, hii ni amri kama amri jeshi. Ondoka. Yaani ukiwa mbele ya amri jeshi akisema ondoka, pendwa, hausemi samahani wala nini, yaani haugeuki hata nyuma kumwangalia. Na wewe kama unataka shetani asikuangalie kwenye maisha yako, mwambie shetani, vya kwako vyote sitaki, ondoka mara moja. Yesu akamwambia ondoka mbele yangu, Ondoka mbele yangu, ondoka mbele yangu. Anamwambia shetani, alimwambia ondoka mbele yangu shetani. Unaona, mwanzoni alikuwa hajamwambia, hajamtaja jina. Kwa hiyo shetani alikuwa nadhani kwamba Yesu hajui kwamba huyu ni mjaribu, huyu ni mwovu. Kwa hiyo na Wakristo wengi siku za leo wanaenda tu kwa mitume, kwa manabii, kwa watenda miujiza, kwa waota ndoto, wanaambia Mungu ameniambia, Mungu amenionyesha, Mungu, Mungu, Mungu. Wewe Mungu gani? Huyo ni shetani, huyo ni shetani, huyo ni shetani wapendwa. Anajificha, anaongea na wewe, yaani usikie kama anatumia maandiko matakatifu, huyu atakuwa ni Mungu. Kwa hiyo unaona Yesu alikemea akamwamuru, ondoka mbele yangu we shetani. Maana pale ingekuwa ni Mungu ndo angejitambulisha, alafu na wewe unasema Mungu amenitokea, Mungu amenifanya. Ulikemea, ulimwambia toka mbele yangu wewe shetani. Kama ingekuwa ni Yesu atakwambia tulia, amani na iwepo, mimi ndiye Yesu, ndiye Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufia msalabani. Sasa wengi wenu, Mungu amenionyesha. Ushaona watumishi wengi ambao ni kila uchao anaamka tu anakuja, Mungu amenionyesha. Mungu huyu ni shetani, sio Mungu wa kweli wapendwa. Kwa Wakristo wenzangu, kwa waumini walokole ambao umeokoka, muko kwenye safari ya kwenda mbinguni, umemwamini Yesu, anakusihi kwamba tuanze kutumia lugha sahihi ya kumwambia shetani, ondoka mbele yangu, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Maana ndio jina tumepewa. Usiseme ondoka kwa jina la Mungu. Mungu hajakwambia uombe hivyo. Ha, Mungu nina mwambie Yesu, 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 Yesu. Maana alisema mtakachokiomba kwa jina lake. Hajasema ombe kwa jina la Mungu. Na wewe kemea, mwambie ondoka mbele yangu shetani katika jina la Yesu Kristo. Uone kwamba atasimama pale. Hawezi. Unakuja kutudanganya, oh, Mungu ameniambia, Mungu ameniambia. Sasa wapendwa, chukuani na tumieni mamlaka mlio nayo. Mwambie shetani. Na shetani huyo anaweza kawa ni mtu wa karibu, amekuzoea, rafiki yako. Bwana, tuende kuangalia mabinti. Ona huyo binti ana nini? Huyu ni shetani tayari ameingia hapa. Uzinzi, ugomvi. Anaweza kawa ni mke wako, anaweza kawa ni mume wako, anaweza kawa ni baba yako, mama yako, shangazi yako, mjomba wako, awe nani, shemeji yako. Pandwa akikuzoea kama hivi, shetani anavuka mipaka tu. Lazima sasa hivi unamwambia. Sasa Wakristo wa leo hawapendi kuambiwa, usimwambie. Na hicho ndio kifo cha wengi. Ampendwa, niamini kwamba ujumbe huu au umekufundisha kitu. Niamini kwamba ujumbe huu umefungua akili zako na uelewa wako wa kiroho na masikio yako ya kiroho na macho yako ya kiroho kuweza kumtambua shetani. Na naomba nikusihi kwamba uwape ndugu na jamaa ujumbe huu, ili kwamba na wao waweze kutambua pale shetani atakapo kuwa wanafanya mazungumzo na wao, wasio wakasema oh, ni Mungu huyu, ni Mungu. Mungu haji kusema Mungu mimi ni Mungu, ni Mungu. Hapana, Yesu Kristo. Na lazima tukemee kama Yesu alivyosema, akasema kwa jina la Yesu Kristo. Useme kwa jina la Yesu Kristo, Maana Yesu alikuwa mwenye mamlaka, na ndio maana akaamuru, na wewe ukitaja jina lile ndo jina lenye nguvu. Mpendwa, usije ukasema toka toka toka, sema kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe wapokea ujumbe huu. Anakuomba wape au wasambazie na watu wengine watambue siri hii kwamba hata Mungu asipotenda, asipofanya, sisi tuko tayari kwenda nyikani na kubaki na yeye siku zote maisha yetu yote. Hata shetani afanyeje, tutamwambia ondoka mbele yetu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na kubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.